Karibu msikilizaji kusikiliza historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ni fursa kwako kuongozana na Mtakatifu Rita mwenyewe katika hija hii ya maisha yake, kuanzia kuzaliwa kwake, utakatifu wake mpaka kufa kwake. Mwandaaji wa makala hii ni Padri Erastus Elias Mgani. Ungana nami msimulizi wako Eric Mlindima katika sehemu ya 9. Karibu. Mwisho, mwili wangu ulitunzwa kwenye jeneza la tatu lililotengenezwa kwa mbao chache na vioo. Hapo ndipo mwili wangu upo hadi leo. Hayo yalifanyika baada ya kumaliza ujenzi wa basilika kubwa na nzuri inayoitwa kwa jina langu, Basilika ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Basilika hii ilijengwa kwa muda wa miaka 10, kuanzia mwaka 1937 mpaka mwaka 1947. Kwa kifo changu, kidonda kibaya na kitakatifu kilipona ghafla, na kishimo cha ule mwiba wa Bwana wangu kikawa kama kijiwe cha thamani cha rangi nyekundu. Kidonda changu sasa kikawa kinawaka mwako pekee mithili ya taa. Kupona kwa kidonda ilikuwa ishara kuwa kitubio changu nilichokifanya kwa muda wa miaka 15 tangu nipate kidonda hicho kilikuwa kimekwisha. Kuwaka kwa kidonda kuliashiria furaha ya Bwana wangu Yesu kwa kunishirikisha mateso yake kwa njia ya ule mwiba mtakatifu, na kwamba naingia kwenye mwanga wa milele. Rangi nyekundu ni ishara kuwa Kristo mwenyewe amenivika taji ya rangi nyekundu, taji la mashahidi. Kadiri siku zilivyoendelea na watu wengi kufika kwenye konventi kujionea mwili wangu wa ajabu, wageni wa ajabu walifika kwenye konventi yetu. Unajua ni wageni gani hao? Kundi la nyuki lilikuja na kuweka makazi yao kwenye kuta za konventi yetu, na bado nyuki hao wapo hadi leo. Miezi 11 wanabaki ndani ya mashimo yao kwenye kuta za konventi. Wanatoka nje wiki ya mateso ya Bwana hadi sikukuu yangu ya Mei 22, wanarudi tena kwenye mashimo hadi mwaka mwingine. Hii ilikuwa ishara kuwa hata viumbe vya Mungu nilivyovipenda wakati wa uhai wangu vimefika kushuhudia msiba wangu, lakini hasa kumtukuza Mungu. Chumba changu nilichokuwa nalala wakati wa ugonjwa wangu kilijaa mwanga wa ajabu. Hii ilikuwa ishara kuwa mimi nisiyestahili niliingia katika mwanga wa milele ambao Mungu aliniandalia pamoja na watakatifu wengine. Chumba pia kilijaa manukato mazuri sana, kinyume na ilivyokuwa kabla yake, ambamo kulijaa harufu mbaya ya kidonda changu. Hii ilikuwa ishara kuwa Yesu aliandaa mwili wangu na kuupaka manukato matakatifu yenye marhamu nzuri ya mbinguni. Nikakumbuka manukato ambayo Maria Magdalena alimpaka Yesu kiasi cha nyumba yote kujaa marhamu. Bado naendelea kukusimulia makuu ya Mungu kupitia unyonge wangu siku ya kifo changu. Saa ya konventi yetu ilisimama mara tatu, ingawa hakuna aliyeishika. Sister Kathleen Mancini wa konventi yangu alikuwa amepoza mkono wake. Alitaka kuukumbatia mwili wangu ili kunililia na kuniaga, kwani alikuwa ndugu yangu. Alifaulu kuuzungusha mkono wake mpaka kwenye mabega ya mwili wangu, kitu ambacho siku za nyuma hakikuwezekana. Toka hapo mkono wake ulipona kabisa na akaanza kuutumia kama mwanzo. Huu ulikuwa muujiza wa kwanza uliofanyika ndani ya utawa wangu. Leo tumefika kilele cha hija yetu. Tumefika kwenye kaburi langu. Unaweza kuuona mwili wangu kupitia jeneza la vioo lililotengenezwa kwa ufundi mwingi wa kidunia. Hili ni jeneza la tatu ambalo mwili wangu unahifadhiwa. Ni zaidi ya miaka 500 mwili huu upo hivi unavyouona, haujaharibika. Kumbuka, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwenye mwili huu, ukiiangalia miguu yangu vizuri, utaona alama za ugonjwa niliougua siku za mwisho wa uhai wangu. Madaktari siku hizi wanadhani ulikuwa ugonjwa wa nyonga. Leo mwili huu kama unavyoonekana haujaharibika hata kidogo. Nilipata bahati ya pekee kwamba mwili wangu haukuzikwa kaburini hadi leo. Mungu atukuzwe katika tendo hili kubwa.
Ipo michoro inayoonyesha kuwa nikiwa hai nilikuwa na mwili mdogo wenye umbo zuri, mwenye macho makubwa na mazuri sana. Hii ni kweli kabisa, kwani Mungu alinipa uzuri wa mwili na roho ili niweze kuonesha namna gani Mungu wetu ni mzuri kuliko viumbe vyote. Hata ukiona picha za mama yetu Bikira Maria, utaona zinaonyesha kuwa alikuwa mzuri sana, na ndivyo alivyokuwa. Pamoja na uzuri huo, namshukuru sana Mungu kwamba sikusepetuka hata kidogo ili kuutumia uzuri huo vibaya. Nilijitahidi kuutoa uzuri wote kwa asilimia zote kwa yule aliyenipa. Wewe pia unakumbushwa kuwa uzuri ulionao si wako, bali wa Mungu. Wewe ni bango tu linalobeba uzuri wa Mungu. Kwa hiyo, tumia uzuri wako wa mwili unaoonekana kutangaza uzuri wa Mungu asiyeonekana. Monsinyo March aliwahi kuandika kuwa mpaka sasa adhabu aliyopewa Adamu na uzao wake wote haijafika kwenye mwili wangu. Mungu alimwambia Adamu, kwa jasho lako utakula chakula hadi utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Namshukuru sana Mungu kwani mwili wangu bado haujaharibika kiasi cha kurudia mavumbini. Pengine unajiuliza, kwa nini mwili huu haujaharibika kwa miaka yote hii? Kumbuka, nilikwambia kuwa watu wanaofuata mambo ya mwili kiasi cha kusahau roho zao, baada ya muda roho zao nazo huumbika na kuwa roho za kimwili. Lakini watu ambao wameziivisha roho zao katika mambo ya Mungu, baada ya muda hata miili yao inageuka na kuwa ya kiroho. Mwili huu hauozi kwa sababu tangu nikiwa hapa duniani, kwa neema ya Mungu niliufanya kuwa wa kiroho. Nilikula kidogo, niliuadhibu kwa fimbo yenye kuumiza hadi ulitoa damu. Pia nilikaa sana saa usiku na mchana nikisali tu. Kwa muda wa siku nyingi niliulisha sala na Ekaristi takatifu tu. Ni wazi mwili wa mtindo huu lazima ubadilike na kuwa wa kiroho kama roho ilivyo ndani yake. Namshukuru Mungu kwa kuufanya mwili huu kuwa wa kiroho na usioharibika. Si mwili huu unaouona tu, bali kanzu yangu ya utawa pia haijaharibika hadi leo. Nilikusimulia kabla kuwa nikiwa mnovisi nilipewa kanzu na mama mkuu. Sikuwa na kanzu nyingine wala nguo nyingine, ikanilazimu kuishi kwa kanzu hiyo tu. Niliipenda kwani ilinifanya nionekane kama Bikira Maria, mama wa Yesu. Niliishi kwa kanzu hiyo maisha yangu yote hadi kifo. Kwa kawaida mtawa anazikwa na kanzu yake, ndivyo ilivyokuwa kwangu. Hiyo kanzu ni hiyo kanzu unayoiona imeutunza mwili wangu kwenye jeneza. Ni ajabu na kweli, kanzu hii pia haijaoza kwa sababu kwa neema ya Mungu niliifanya ya kiroho. Niliipenda sana, nilikuwa nayo kila nilikokwenda, nilisali nayo usiku na mchana, nililala nayo na nilishiriki Ekaristi takatifu nikiwa nayo. Nilipopata mateso makali, nilikuwa nimeivaa. Niliiona kuwa sehemu ya roho yangu. Lazima ibadilike na kuwa ya kiroho. Itaharibikaje? Mpenzi msikilizaji, bila ya shaka umeelimika na kufurahi kufanya hija hii na Mtakatifu Rita mwenyewe toka kijiji cha Roccaporena hadi Kashia. Nawe usisite kusali na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia ili usaidiwe katika maombi yako. Ungana nami msimulizi wako Eric Mlindima kwenye historia nyingine za watakatifu. Kwa heri.